Twende kwenye haki za mke kutoka kwa mumewe. Wajibu wa mume kwa nani? Kwa mkewe. Wajibu wa kwanza kabisa wa mume kwa mkewe ni uangalizi. Katika lugha ya kisheria unaitwa nafaka. Mwanamume anapaswa kumwangalia mkewe kwa kila hali. Anapaswa kumlisha anachokula. Anapaswa kumvisha anachovaa. Anapaswa kumpatia makazi. Anapaswa kumpatia matibabu anapougua. Anapaswa kumhudumia kwa mambo yote ya lazima na ya msingi anayohitajia yule mwanamke. Wajibu huu wanaume walio wengi wameusahau. Leo asilimia kubwa za wanawake wanashare 50-50 katika kulisha familia, au wengine ni 100% mwanamke. Kuna familia mwanamke ukimuuliza nguo ipi kanunuliwa na mume wake, wala haikumbuki wala haijui, labda alizonunuliwa wakati anaolewa. Wanaume wengi wajibu huu wameusahau, lakini wanaume wanapaswa kufahamu huu ndo katika wajibu wao wa kwanza na mkubwa. Na naomba niwaambie wanaume kwamba kama hautoukamata vizuri wajibu wako huu, heshima yako ndani ya nyumba inapungua. Lakini ukiukamata wajibu huu kisawasawa, heshima yako ndani ya nyumba inakuwepo. Lakini jambo la pili katika wajibu wa mume kwa mkewe ni kumwelimisha mkewe, kumpatia elimu ama mafunzo, hususan mafunzo ya kumjua Allah Subhana wa Ta'ala. Mara nyingi wanaume unamsikia tu anasema, yaani mke wangu hajui hichi, hajui hichi, hajui hichi. Yaani mwanamke mjinga kweli. Hajui, ndo kaja kwako sasa. Ulezi umehama kutoka baba yake kuja kwako wewe. Wewe sasa unawajibika juu yake. Hajui, mtafutie walimu wafanye nini? Wamfundishe. Hajui, muingize darasani asome. Hajui, mtafutie vitabu ajielimishe. Huu ni wajibu wa pili kabisa wa msingi. Mwanamume akishe mkewe ana elimu ya fiqhi, ana elimu ya tauhidi, ana elimu ya malezi ya nini? Ya watoto, ana elimu ya kumjua Mola wake na kuijua dini yake ipasavyo. Lakini si vibaya vile vile akiwa na elimu ya mazingira yake. Lakini jambo la tatu katika wajibu wa mume kwa mkewe ni kumhifadhi mke wake kwa kila hali. Nimesema hapo mwanzo, arrijalu kawamuna ala nisa. Mwanamume ni msimamizi wa nani? Wa mwanamke. Mume anapaswa kuwa ndio mlinzi wa mke wake. Anapaswa kumsimamia mkewe katika kila jambo. Jambo lolote linalomhusu mwanamke, anapaswa mume kuwa ndio msimamizi wake mkuu wa kuhakikisha jambo hilo linaenda sawa sawa. Lakini nne, mume ikiwa ana mke zaidi ya mmoja, anapaswa kuwa muadilifu kwa wake zake wote. Anapaswa kuwa muadilifu kwa wake zake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, aliweka sharti la uadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oweni katika mnaowapenda wawili, watatu au wanne, na mkihofia kwamba hamtokuwa waadilifu, basi bakieni na mmoja. Kwa mwanamume anapoamua kuwa na mke zaidi ya mmoja, basi anapaswa kuwa mwadilifu. Japo dhana hii ya uadilifu Haijulikani kwa wanaume waliokuwa wengi na wanawake waliokuwa wengi. Tumalizie kwa kuziangalia sasa haki za mume kutoka kwa mke, yani wajibu wa mke kwa mume wake. Wajibu wa kwanza kabisa wa mwanamke kwa mume wake ni kumtii mumewe. Kumtii mumewe. Mwanamke anapaswa kuwa mtiifu kwa mume wake. Hii ni kutokana na daraja alilopewa mume juu ya mke na kutokana na usimamizi ambao Allah amempa mwanamume juu ya mke na kutokana na mali ambayo huwa mwanamume anaitoa kwa mwanamke. Swala la kumtii mume, jamani, ni jambo la lazima. Mwanamke anapaswa kumtii mume wake tena kwa utiifu wa hali ya juu. Katika kumtii mume, jambo la kwanza la msingi ni kutekeleza maagizo ya mume ya halali atakayokupa. Mume akikupa maagizo yoyote ya halali, mke unawajibika kufanya maagizo hayo, tena bila kuhoji. Sio unaanza kuhoji hoji, kwani ikiwa hivi itakuwa hivi, kwani ikiwa hivi itakuwaje? No, yule ni kiongozi, anapaswa kusikilizwa na yale anayoyaagiza yatekelezwe. Lakini pili, anachokukataza madhali hakiendi kinyume na mafundisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, unapaswa kuacha. Sio mume anakukataza, mimi nimeshazoea hivyo. Ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu. Lakini tatu, mwanamke hupaswi kufunga funga ya sunna bila ruhusa ya mumeo. Funga yoyote ya sunna, iwe Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, sijui Ashura, sijui Arafa, huruhusiwi kufunga bila ruhusa ya nani? Ya mume. Na ukiomba ruhusa ukaambiwa usifunge, unatakiwa usifunge. Hata kama funga ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amemtawalisha mwanamume katika hili kwa mke aliyeolewa. Umenuia kufunga, umeomba ruhusa hukupewa na ukaacha kufunga, nia yako inalipwa kama umefunga, na bado unalipwa kwa kumtii nani? Kumtii mume. Lakini nne, hupaswi kumruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumeo. Hapa pana kimbembe na mtihani mzito kwa wanawake. Watu wanaingia kwenye majumba yetu kiholela tu, wala waume hawana taarifa, na hata wakirudi hatufanye nini? Hatuwaambii. Hajui nani aliingia ndani ya nyumba yake, hajui nani alitoka ndani ya nyumba yake. Nyumba zimekuwa nyumba zisizokuwa na adabu wala heshima. Lakini katika mafundisho ya Uislamu, mwanamke hupaswi kumuingiza mtu katika nyumba bila ruhusa ya nani? Ya mumeo. Lakini tano, usitoke ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumeo. Hapa napo pana kimbembe chengine. Wanawake tulio wengi huwa hatuombi ruhusa, huwa tunaaga. Tunafanya nini? Tunaaga. Katika sheria hutakiwi kuaga, unatakiwa kuomba ruhusa. Kuomba ruhusa hutakiwi kuwa umeshajipangia kila kitu. Kuomba ruhusa hautakiwi unampa, wewe unamuomba mtu humpi option ya kuamua kwamba ni yes au no. Huko ni kuaga. Ushajipangia kila kitu, na saa nyingine na baibui umesha vaa na mtandio umesha vaa. Naambia mume wangu naenda kumsalimia mama, na kihandbegi chako kiko mkononi. Hapo kuna kuomba ruhusa hapo? Umemwambia tu, umemuaga. Na akikwambia usirudi, usiende, unanuna au unasema uongo.
Yuko mwanamke mmoja aliomba ruhusa kwa mumewe siku nyingi tu na akakubaliwa. Ila ile siku anataka kuondoka, bibi yule toka alipojipamba siku ya harusi hakujipambapo tena. Siku hiyo bibi kajipura kwa maana yake. Anatoka sebleni, mumewe mpaka anataka kumsahau. Anambia, ndio wewe mke wangu? Ndio mimi naenda harusini. Akamwambia, kwa kupendeza huko leo hakuna kwenda harusini, na ruhusa yenyewe nimeivunja. Mwanamke alirudi ndani akaenda kufuta makeup zote.
Nikae kama zamani.
Badala ya kujipamba kwa ajili ya mume, anajipamba kwa ajili ya nini? Ya harusi. Mume akamwambia, kama umejifuta nenda tu kwa harusini. Mimi nilikuwa nataka ubaki ni kuoneone jinsi ulivyo pendeza mke wangu, maana sijakuona tokea siku ya harusi. Sasa kama umefuta mama, nenda.
Nataka muoneshe nani huko unakokwenda?
Watu wa harusini anataka akawaonyeshe mapambo yake, lakini mume anatakiwa kuonyeshwa mapambo, haonyeshwi. Kwa hiyo hatupaswi kutoka ndani ya majumba bila ruhusa za waume zetu, na tuombe ruhusa, sio unajitokea tu. Mwanamke unapotoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya mumeo, kila hatua unayopiga juu yako ni laana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili katika wajibu wa mke kwa mumewe ni kutokumuudhi mume wake. Kutokumuudhi. Tujiulizeni jamani, mara ngapi tunawaudhi waume zetu? Tunaambiwa mwanamke anapomuudhi mume wake hapa duniani, wanawake katika mahurul ain, wale wanawake wa wapi? Wa peponi, huwa wanamwambia mwanamke huyo, usimuudhi, Allah akuangamize. Huyo ni mgeni tu kwako, na muda si mrefu ataachana na wewe na atatujia sisi, tutampa raha. Kwa kila unapomuudhi mumeo, hakikisha unambembeleza, unampembejea mpaka kama ulivyomuudhi umfurahishe. Na hili tunajifunza kwa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Bi Fatima, pale alipomuudhi siku moja katika kauli tu Saidina Ali mume wake. Saidina Ali akakasirika. Fatima alimbembeleza, alimchekesha, alimsemesha, alimuomba msamaha mpaka Ali akafurahi na kumsamehe. Fatima anahadithia, alimchekesha na kumsemesha na kumzunguka mara 70, ndio Ali akafurahi. Lakini pamoja na Ali kufurahi kwa kile kitendo cha kumuudhi mumewe kilimnyima raha. Akaomba ruhusa, akaenda kwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya abi, nimeangamia mimi. Umeangamizwa na nini? Nimemuudhi mume wangu. Akamwambia, je, hujamuomba msamaha? Akasema, nimemuomba msamaha na amenisamehe. Akamwambia, laiti usingemuomba msamaha na asingekusamehe, ungekufa, nisingeswalia jeneza lako. Kuonyesha uzito wa kumuudhi nani? Mume. Lakini sisi tuna take it easy, tunaona poa tu, tunawaudhi watoto wa wanawake wenzetu kila mara, na hatuoni hata vibaya, na wala hatutaki radhi, na wala hatuwafurahishi baada ya kuwaudhi. Lakini jambo la nne ni kumzalia na kumlelea watoto. Kumzalia na kumlelea watoto. Mwanamke unapaswa, ni wajibu wako kuzaa. Ni wajibu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata unapofika mahala Unataka kupanga uzazi, huo mpango wa uzazi uwe wa ushirikiano baina nyote wawili. Mambo ya kwenda kisirisiri, kuweka vitanzi, kuchoma sindano, sijui kufanyaje, ni kinyume kabisa na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Tuzae ili Mtume ajifaharishe na wingi wetu katika siku ya Kiyama kwa nyumati zingine. Jamani, watoto ni fahari, watoto ni raha, watoto ni maliwazo. Tusijizuie kuzaa kama Allah amekupa uwezo wa kufanya nini? Wa kuzaa. Tuwazalie watoto waume zetu na tuwalelee watoto katika maadili yaliyokuwa mema. Mwenye jukumu la kulea ni mwanamke. Baba jukumu lake ni kufacilitate malezi yaweze kwenda, lakini mlezi namba moja ni mama. Na unaanza kulea tokea mtoto akiwa ndani ya nini? Ya tumbo lako. Unaendelea kumlea baada ya kumzaa, na ulezi unaendelea, hauna mwisho. Madhali ni mwanao, kila siku unapaswa kumlea. Lakini jambo la tano ni kumhudumia mume wako. Wajibu wa mke kwa mumewe ni kumhudumia. Mke anawajibika kumhudumia mume wake, kuanzia kuishughulikia nyumba, kutayarisha vyakula na vinywaji, kumuandaa mume kwa kila hali na kila namna. Huo ni wajibu wetu sisi wanawake, na tunajifunza wajibu huu kwa wema waliotangulia kabla yetu. Wema waliotangulia kabla yetu, wanawake wa kiswahaba walikuwa hawana mchezo katika swala la kuwahudumia nani? Waume zao. Kwa hiyo mwanamume ni mfalme. Mwanamume ni mfalme ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Mfalme huwa anapembejewa. Mfalme huwa anaenziwa. Mfalme huwa anashughulikiwa. Unakuta wanawake ndani ya nyumba hana hata sahani maalum kwa ajili ya mme wake, zile zile zinazoliwa na watoto na wageni na nini, hizo hizo. Jamani, mfalme analia sahani za wote? Mume jamani ni mfalme, ndio baba mwenye nyumba. Lazima umweke katika mazingira ya namna hiyo. Lazima mume apikiwe, na chakula kizuri ni kile ulichopika kwa mikono yako, sio unamwachia mumeo anapikiwa na msichana wa kazi. Haipendezi kabisa. Mwanaume anakisifu chakula, chakula kizuri mashallah, hujapika wewe, unasema asante au? Sasa unasema asante ya nini wakati sio wewe uliopika? Kwa tunapaswa kuwahudumia waume zetu, tuwafulie, tuwanyoshee, tubrashi viatu vyao wanapotaka kwenda wapi? Kwenda kazini. Tuwaandalie kila kitu, maji ya kuoga yaandaliwe. Kama choo kina bafu ndani lina bomba la kushawa, bado hakikisha kule kabla hajaingia bafuni sabuni ipo, taulo lipo, dodoki la kujisugulia lipo. Sio mtu kashaenda kashaoga, taulo hakuna, anafika mpaka bafuni sabuni hakuna. Wakati mke anaye, huyu mwanamume anakuwa hana mke bali ana kiroja. Kwa hiyo mama zangu, tunatakiwa tujitahidi katika kuwahudumia waume zetu. Waume zetu jamani, ndiyo pepo yetu. Wakikupenda, wakikuridhia, unaipata pepo ya Allah Subhana wa Ta'ala. Jamani, tuulizane sisi wanawake, wangapi ambao waume zetu wanapokula chakula tunawanawisha mikono? Tunawanawisha? Mimi nimeona mmenyoosha mikono, lakini nina wasiwasi hamuwanawishi, bali mnawamwagilia maji. Mnawanawisha au mnawanyunyizia maji?
Mnawanyunyizia maji, hamuwanawishi. Kumnawisha ni kumgusa kabisa ule mkono wake ukamsugua, huku unamiminia nini? Maji. Huko ndo kunawisha. Nyi mnawanyunyizia maji alafu mnasema mnawanawisha. Kuna watu wanalala na waume zao kitanda kimoja, wakiamka asubuhi hata salamu hawapeani. Sasa tumelala wote, namsalimia wa nini? Jamani, usiku ni mkubwa. Salamu inajenga mahaba. Salamu inaleta mapenzi baina ya wanandoa. Mwanamume ameamka asubuhi, umemuamsha, unamsalimia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, unamuuliza hali yake, ndipo unamwekea maji aende akaoge na kutia udhu, mnaenda kwenye ibada ya swala. Kwa mama zangu, tukiitaka pepo basi tuwahudumie waume zetu. Waume zetu ndiyo pepo zetu. Jamani, mambo ni mengi, lakini na kutokana na muda naomba